Hadi palipokucha asubuhi. Akawa anajiuliza, ni kitu gani ambacho nimekiona? Niliuona mwanga mkali sana, lakini sikuweza kufanya chochote na mume wangu hakuwepo kitandani. Ni nini hiki jamani? Ni mambo gani ambayo yanajiri katika hii nyumba? Mbona sielewi? Haiwezekani, kuna kitu lazima kinafanyika. Siku hiyo mawazo yakamjia kwamba ni bora aende kumtafuta mtaalamu aweze kumsaidia. Akawaza kwenda kumtafuta shehe au hata mchungaji aweze kumsaidia. Alipofika alienda akampata shehe ambaye alizungumza naye, akamwambia, kwani hapo nyumbani ni wapi? Tunaweza kwenda pamoja? Akamwambia ndiyo, lakini subiri kwanza mume wangu atoke pamoja na ndugu zangu ambao wako pale nyumbani, akiwemo wifi yake na shemeji yake. Basi akasubiri siku hiyo, walikuwa hawapo. Moja kwa moja yule shehe akaenda mpaka hadi pale nyumbani, akaanza kuswali. Akamwambia kuna mambo mazito sana katika hii nyumba. Akamuuliza, wewe una muda gani hujapata mtoto? Akamwambia, nina miaka 5 katika ndoa, sijawahi kufanikiwa kupata mtoto. Akamwambia, mume wako anafanya biashara gani? Mume wangu ni mfanyabiashara na maduka Kariakoo. Akamwambia, ni kweli kuna kitu ambacho kinafanyika ndani ya hii nyumba. Wewe huwa unapata ujauzito, lakini ukipata ujauzito unaharibika kabla hata hujagundua kama wewe ni mjamzito. Na anayesababisha yote haya ni mume wako, kutokana na maagano aliyojenga na mizimu yake ili iweze kumsaidia apate pesa. Hivyo basi, mpaka hapo ulipo tayari umeshaharibiwa watoto 6. Huyu mwanaume anaishi na wewe ili apate pesa, ndiyo maana haupati ujauzito. Nilishtuka sana na kuwaza, hapana, ni kitu gani hiki ambacho mwanaume ananifanyia mimi? Kweli mimi nahangaika kupata mtoto, naenda hospitalini, natafuta waganga wa kila aina, leo hii nakuja kugundua kwamba yeye ndo sababu. Haiwezekani, mimi hii nyumba nitaondoka. Kweli mimi Jamila, huyu mwanaume ndo anachonifanyia. Yule mtaalamu akaendelea kumwambia, usikurupuke. Ukikurupuka kuondoka hapa bila kumwomba sana Mungu wako, huyu mwanaume atakumaliza na wewe, kwa sababu atagundua kuwa unafahamu kila kitu kuhusu yeye. Cha kufanya hapa, muombe sana Mungu, atakusaidia. Kuwa na imani, yote haya yataisha na wewe utaondoka kwa amani. Vinginevyo utapata madhara makubwa sana, kwa sababu wewe ndiwe anayekutumia. Niliendelea kushtuka sana na kumwambia, mimi siwezi kuishi tena katika hii nyumba. Huyu mwanaume ataniua, ataniua kabisa, siwezi. Wakati akiwa nawaza yote hayo, nilifikiria kuondoka na kwenda kuishi kwa Halima rafiki yangu. Lakini kila nikiwaza nashindwa kuelewa nitafanya nini. Nikaanza kusali, nilimwomba sana Mungu aweze kunisaidia. Nilisali sana sana hadi siku moja ambapo mume wangu alikuja huku akionekana kuwa mwenye hofu nyingi sana. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku. Alinitizama kisha akasema, mke wangu, naomba unisamehe. Nimefanya mambo mengi sana mabaya, na mimi sasa huu ndio mwisho wangu. Huu ni mwisho wangu mke wangu. Mabaya yote niliyoyafanya sasa naumbuka, nachomwa moto, naungua kila sehemu. Sina nguvu tena, kila ninachokifanya sikiwezi. Mimi ni muuaji, mimi ni muuaji mkubwa. Leo hii na mimi naisha, natubu dhambi zangu, Mungu anisamee. Wakati akiwa anazungumza hayo, hali yake ilibadilika ghafla. Akaanguka chini huku akiwa anatetemeka kana kwamba ana kifafa. Nilimuita wifi yangu pamoja na shemeji. Wote kwa pamoja tulisaidiana kuweza kumkimbiza hospitali. Lakini kabla hata hajafika hospitalini, alipoteza maisha. Nilishtuka sana moyoni mwangu na kusema, E Mungu, Ni nini hiki ambacho kinanikuta katika maisha yangu? Huyu mwanaume alikuwa anafunguka kuniambia yale mambo yote mabaya alikuwa anayafanya. Ni kweli alikuwa anayafanya mabaya mengi. Inaniumiza sana. E Mungu, msamehe dhambi zake, umpumzishe mahali pema peponi. Na huo ndio ukawa mwisho wa Bakari. Kiukweli ni mtihani mkubwa sana ambao niliupitia katika maisha yangu, na nilimwomba sana Mungu isije ikatokea tena nikakutana na mitihani ya namna ile. Niliendelea kumwomba sana Mungu. Baada ya mwaka mmoja kupita, maisha mengine yaliendelea. Mungu alinijalia, nilimpata mwanaume mwingine. Wote tulikuwa na hofu ya Mungu. Mungu alinijalia nikapata watoto mapacha, na sasa tunaishi kwa furaha na amani. Siku zote namshauri kila mtu kwa imani yake amuombe sana Mungu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unapitia matatizo mengi katika maisha yako na ukawa unateseka sana, lakini kumbe kile kinachokutesa kiko hapo hapo karibu yako. Jambo la muhimu ni kumwomba sana Mungu ili akuepushe na hatari zote ambazo yawezekana zinazunguka maisha yako, iwe ni katika familia, iwe ni katika biashara, iwe ni katika elimu na kadhalika. Na huu ndio mwisho wa simulizi fupi ya leo ambayo inaitwa Usilolijua. Asante sana kwa kuwa nami, mtunzi wako wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Naitwa Adela Kavishe. Karibu na usubscribe kupitia YouTube channel yangu ya Adela Kavishe, lakini pia uweze kunifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe, Adela yenye elo moja. Tuendelee kuwa pamoja, nitaendelea kukuletea simulizi mbalimbali za kusisimua.